Kitabu cha Habakuk sura ya 2 mstari wa 2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kusoma kama maji. Mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utukufu ni wako na heshima. Sante kwa ajili ya saa hii Bwana ambayo umeachilia kukutana na waja wako na watu wako duniani kote. Asante kwa huyu ambaye anasikiliza somo hili kupitia mtandao wa YouTube, kupitia mtandao wa Instagram, kupitia njia yoyote ambayo atakuwa amesambaziwa ujumbe huu. Bwana majeshi, ninaachilia mbegu kwa mtu huyu ya kwamba baada ya ujumbe huu mtu huyu hatobaki alivyokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Mpendwa, popote ulipo, Mungu amenipeleka saa hii ili nikuletee ujumbe huu mahususi sana. Nimeanza na kusoma kitabu kile cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na ule wa 3. Kabla sijaenda hapo, pengine ngoja niweke kichwa cha somo ni njia rahisi anayotumia Mungu kusema nawe. Kwa nini ujumbe na kichwa cha ujumbe huu umekuwa hivi? Ni kwa sababu Mungu amesema nami ya kwamba yeye anasema na kila mtu kila kuitwapo leo. Mungu anasema na kila mtu kila kuitwapo leo. Mungu anasema na wewe kila saa, kila dakika, kila sekunde, kila siku. Na ndio maana pengine amenituma ili nikuletee ujumbe huu upate kuelewa namna gani Mungu husema na watu, ni namna gani, na kuthibitisha kwamba Mungu anasema na watu kila saa, kila dakika. Ukisoma kile kitabu cha Amos sura ile ya 3 mstari wa 7, Mungu anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote asipowafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa Mungu anasema kwa hakika hawezi kufanya jambo lolote, ni mpaka amewafunulia watumishi wake. Lakini hapa anawataja watumishi wake manabii. Lakini pengine kabla haujaelewa vinginevyo, kabla haujaanza kuona mwenye kustahili kuambiwa kwanza na Mungu ni nabii, ngoja nikupeleke kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ili upate kuelewa kwamba sio nabii tu unayemjua wewe, lakini ni mtu yoyote ambaye anatajwa hapa katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 2 ule mstari wa 17. Nataka niweke sawa ili uelewe ya kwamba Mungu anasema na kila mtu hapa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sikia ndugu mpendwa, Mungu anasema siku za mwisho atawamwagia watu wote roho yake. Siku za mwisho, na hizi ni siku za mwisho. Mungu anasema amemwaga roho yake juu ya watu wote wenye mwili. Na wewe kama una mwili, na wewe kama ni mtu, basi ujumbe huu unakuhusu. Mungu amemwaga roho yake juu yako. Lakini anasema baada ya roho wa Mungu kuja juu ya mtu, kitu cha kwanza anachokifanya, anaanza kuota ndoto, anaanza kuona maono, anaanza kutabiri. Kwa anasema wana wenu, binti zenu watatabiri baada ya kumwagiwa roho wa Mungu. Na huyu roho amwagwi kwa mtu na nabii wala mtume wala mwinjilisti wala mchungaji wala mwalimu. Anasema ni Mungu mwenyewe katika siku hizi za mwisho ameachilia roho yake kwa kila mtu. Amesema ni kwa watu wote. Na ishara ya kwanza anasema lazima watabiri, lazima watabiri. Sasa ngoja nikuthibitishia hapa ya kwamba hatabiri mtu yoyote zaidi ya nabii. Hauwezi kutabiri Huna roho ya kinabii. Lakini Mungu anathibitisha kwamba siku za mwisho atawamwagia watu wote roho yake, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Mwingine ataanza kukwepa kwamba mimi sio mwana wala mimi sio binti. Mtu yoyote kwa Mungu anaweza kawa binti au anaweza kawa kijana. Kwa Mungu wote ni watoto. Ametumia lugha rahisi kwako, pengine ametumia lugha rahisi kwamba wewe binti kwa mambo ya kiroho hujakomaa sana, wewe ni kijana kwa mambo ya kiroho haujakuwa sana, lakini Mungu amesema iwe umekuwa kiroho, umekuwa mchanga kiroho, umekuwa wakati kiroho. Amesema ataachilia roho yake kwa wote, kwa watu wote, na amesema jambo la msingi, wataanza kutabiri, maanake wataanza kuona na kusema kile wanachokiona. Maana hiyo ndiyo kazi ya nabii. Tuna tafsiri nini sasa? Kumbe siku za mwisho Mungu ataachilia roho ya kinabii kwa wote wenye mwili, kwa watu wote wenye mwili. Oh, glory to God, glory to God. Anasema vijana wenu wataona maono. Oh, glory to God. Mtu anayeona maono bado tunabaki pale pale. Mtu anayeona maono, mtu ambaye ana jicho la kinabii. Mtu anaweza kuona maono ni mtu mwenye roho ya kinabii, ni mtu mwenye roho wa Mungu ndio anaona maono. Maono na ndoto kuna tofauti ndogo sana, lakini anapiga hatua, anasema na wazee wenu wataota ndoto. Mwingine atasema ni wazee tu. No, hapa anamaanisha umekomaa kwa sehemu fulani, pengine kiroho, lakini pengine hujakomaa, una umri tu wa mzee, lakini pengine wewe unafanana tu na mzee, mradi tu amesema watu wote atamwagia roho yake. Wewe ni shahidi mzuri ya kwamba umeshuhudia, wewe ni kijana, wewe ni binti, unaota ndoto kila kuitwapo leo, lakini hapa anasema wazee wataota ndoto. Je, anamaanisha wazee kama wazee? Anamaanisha wote wenye mwili. Mungu amesema siku za mwisho, na mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Sijaona ishara yoyote ambayo bado haijathibitika. Ni ishara karibu zote ambazo zimetajwa ya kwamba siku za mwisho kutatokea hiki, kutatokea hiki. Sipo kufundisha somo hili sasa, lakini najaribu kukuonyesha kwamba siku za mwisho ni hizi, na tayari Mungu ameachilia roho wake kwa watu wote, na ndio maana tunashuhudia manabii vijana wanatabiri, mabinti wanatabiri, wanaona maono. Tunashuhudia wahubiri wakubwa wanainuka vijana katika saa hii, lakini mpinga Kristo hawezi kunyamaza na atapiga kelele kwa sababu anajua vijana. Mungu anasema nawapenda vijana maana wanazo nguvu, hivyo watapingwa ndio, lakini kuambiwa kwamba manabii wa uongo haimaanishi wote ni manabii wa uongo. Na kama Biblia inataja kwa habari ya manabii wa uongo, uwe na uhakika pengine na wewe unahusika unayenisikiliza, maana Biblia anasema Mungu ataachilia roho yake kwa wote na wote watatabiri. Sasa kama wewe hautabiri, umekuwa nabii wa uongo wa kwanza, na kama unatabiri uongo, basi na wewe umekuwa nabii wa uongo wa kwanza. Lakini turudi kwenye mstari ya kwamba hizi ni siku ambazo Mungu ameachilia jicho lake kwa wote ambao wako tayari, na yule ambaye alikuwa haelewi, na sasa ujumbe huu unakufikia, ni kukumbusha ya kwamba tayari hiyo roho ya kinabii imeachiliwa kwa wanawake, kwa wanaume, kwa vijana, kwa mabinti, kwa wazee, kwa mabibi, kila mtu imeachiliwa kwake. Jambo la msingi ni kutambua, maana Mungu amesema mwangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa maarifa ni haya anakuletea. Unapopata maarifa haya, unaanza kuyafanyia kazi ya kwamba Mungu achilia jicho la kinabii. Mungu amesema siku za mwisho utaachilia roho wako juu ya watu wote, na mimi ni mtu Bwana, nipe jicho la kuona, nipe jicho la kutabiri, nipe macho ya kuona maono, nipe macho ya kuota ndoto, kuona ndoto. Rika na masaka yeboka ya baba baba. Yes Lord, hii ni saa ambayo Mungu ameachilia roho wake kwa watu wote. Ni saa ambayo Mungu anajua adui naye amekazana kufanya kazi yake, kufanya mavuno kwa vijana, kwa wazee, kwa wamama, kwa wababa. Na Mungu hakuacha kunyamaza kimya, ameachilia roho ya kinabii ili uweze kutambua. Na ndio maana Mungu anasema hatofanya jambo lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii. Nimesoma hapo katika kitabu kile cha Amosi sura ile ya 3 mstari wa 7 ya kwamba Mungu hatofanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu akanikumbusha kwamba wengine waliposikia ujumbe wakahisi pengine wao sio manabii, lakini Mungu akanikumbusha kwamba hata wewe unayesikia ni nabii. Ndio maana akanileta kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 ambacho tumesoma ya kwamba siku za mwisho Mungu atawamwagia watu wote roho yake, na wana wenu na binti wenu watatabiri. Na wewe hata kama ni mzee, wewe ni mwana wa mtu fulani, alikuzaa mtu fulani. Kwa Mungu anasema utatabiri katika Siku hizi. Na kwa nini utabiri? Si kwa sababu ya umri wako, si kwa sababu ya lika lako, sio kwa sababu ya kabila lako, sio kwa sababu ya dini yako, sio kwa sababu ya dhehebu lako, sio kwa sababu, ila ni kwa sababu Mungu ameachilia, Mungu ameimwaga roho yake juu yako. Ndio maana una uwezo wa kuona na kusema, una uwezo wa kuona na kutabiri. Glory to God. Rimo shaka na masaya lekuve shekeretekete. Turudi kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuliwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Glory to God. Tunarudi sasa hapa, Mungu anasema kwa habari ya njozi. Kwa Kiswahili kingine ni ndoto. In English we say a dream. Imekuwa rahisi sana kwa watu wote wenye mwili, hata wewe unayenisikia, kuna wakati ulikuwa unasema ndoto yangu ni kuwa dereva, ndoto yangu ni kuwa mwalimu, ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa, ndoto yangu ni kuwa tajiri mkubwa, ndoto yangu ni kuwa mhubiri mkubwa. Hiyo ni ndoto. Kuna ndoto ambayo unakuwa unaisikia toka umezaliwa, unapata msukumo wa kufanya jambo fulani, hata kama hujajifunza, lakini roho yako inakwambia wewe ni mwalimu, wewe ni mchezaji wa mpira wa miguu, hakuna aliyekutuma. Ndio maana katika umri mdogo tunashangaa watoto wengine wanaanza kutengeneza magari, wanaanza kufanya michezo, wanaanza kufanya hiki. Ni kwa sababu ile ni ndoto. Huhitaji kuambiwa kwa habari ya ndoto yako, maana Mungu anasema siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa watu wote, na wana wenu, oh glory to God, watatabiri, wataona maono, wataota ndoto. Ndio maana, oh glory to God, wanadamu mambo wanayoyafanya mengi hawakujifunza kokote wala hawakuongozwa na yeyote, ni kwa sababu ya ndoto iliyo ndani yake. Ndoto inasukuma, lakini iko ndoto ambayo Mungu amempa mwanadamu, lakini kuna mahali shetani anataka kuifanya imezima, imekufa. Siku ya leo Mungu amenituma nikukumbusha kwamba hiyo ndoto ambayo umekuwa nayo ndani yako, hiyo ndoto ambayo umeiota usiku na mchana, hiyo ndoto ambayo imekutesa miaka mingi, hiyo ndoto ambayo umeiwaza, hiyo ndoto ambayo imekusukuma, hiyo ndoto anasema inafanya haraka, inafanya haraka kukamilisha mwisho wake, inafanya haraka kutimia, inafanya haraka. Kama shetani alikudanganya, alichelewesha, Mungu anasema ingojee, haina budi kuja, ni sharti ifike, ijapo kawia, ingojee, ingojee.